Bwana mtazamaji wa Ismia Channel TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Bwana mwalimu, kwema?
Niambie Baraka.
Ubingwa
Yametimia ya jana.
Ubingwa kama mbio za safari hii. Simba walisema wanajenga timu, wanajenga timu, kumbe wako serious na ubingwa.
Yale ya jana ambayo nilizungumza
Ya jana yapi tena mwalimu?
hapa, tulizungumza, tulisema mechi ya leo ni Adeni ya dhidi ya Rage. Na unakumbuka nilikwambia Watanzania wasiweke maanani kabisa mechi ya leo. Of course ni mechi ambayo ilikuwa ni ya hovyo kabisa, mechi ambayo ilipoteza mvuto kuliko wa kawaida. Huwa mimi siangaliagi mechi za Simba, siangalii kabisa, kabisa. Lakini leo nilikuwa nimebaki nyumbani nikasema hebu ngoja niangalie mechi yao.
Mechi zao.
Lakini asubuhi niliandika na niliandika tena kuwa refa atakuwa Kefa yule wa Mbeya. Refari ambaye alistahili kufungiwa na bodi ya ligi pamoja na kamati ya maamuzi mechi ya Simba na JKT Ruvu. Kama unakumbuka, Kapombe kadondoshwa nje ya kule kagusa.
Nikidhurufu hapo kwani?
Hapa Ruvu JKT Ruvu. Kuna vile JKT Ruvu Shooting, JKT Tanzania, yes.
Tanzania.
Ya Jemedari Saidi. Walipewa penalti ya mchongo yule refa, ndo leo wameamua sasa hivi raundi ya pili atembee nao. Baada ya raundi ya kwanza kutembea na kina Amina Kiando, wakina Shomari. Si umeelewa?
Sawa?
Baada ya kutembea nao sasa hivi ameamua kutembea na Kefa. Ukiangalia mechi ambayo ilikuwa ni hovyo. Goli la kwanza ukiangalia Ateba kabla hajafunga kamtia Kipeps kapteni wa Tabora United. Anaenda kufunga, refari anaona. Lakini kabla Ateba hajachukua ile mali, kuna faulu imechezwa kule mbele ambapo mchezaji wa Tabora alichezewa. Anafunga goli ambalo la faulo. Yaani alistahili kuwa faulo, lakini kwa sababu refari ndo hao sasa ambao nimesema wana maagizo wa akaeka ile goli. Goli la pili kaangalie Elia Mpanzu hajaguswa. Kabisa hajaguswa. Refari kaeka penalty. Kaapa penalty ya mchongo. Kwa tafsiri tunavyozungumza hivi ujiulizi kwa nini mechi za Simba marefari wachezeshe wenye beji za FIFA. Kwa nini achezeshe? Kwa nini sasa hivi Simba Azim Dewji kila mechi ikicheza na anaenda? Ni nani ndani ya Simba?
Sasa si mwanachama?
Ndio nimejiuliza, jiulize tu.
Mbona Mzalamu kila mechi anaenda?
Nimetolea mfano, umesema ni mwanachama.
Mbona Kisugu kila mechi anaenda?
Swali zuri, umesema ni mwanachama. Mimi nimekutoa swali tu ili uelewe, lakini overall kwa maana yake unakuta
Au kwa sababu Azim Dewji ni tajiri? Mwalimu unaogopa matajiri, unaogopa wakienda kuhudhuria mechi?
Nimetoa mfano tu muelewe. Wewe ukasema mbona Kisugu anaenda? Mbona Mzalamu?
Anaendaga.
Kwa wewe manake, sikiliza, mtu mwenye B mbili atanielewa. Yaani hapa inahitaji maarifa ya kwenda shule. Hahitaji maarifa mengine ya kuzura zura. Kuwa uelewe. Sasa changamoto za hizi za marefari tumeanza kupiga kelele mwanzo wa msimu huu. Na kwa nini mechi zao zinakuwa na makelele mengi za marefari kuliko mechi zingine? Tulisema marefari ambao wenye beji za FIFA hawapewi mechi zao. Wanapewa ndugu zako akina Tatu Malogo, akina Amina Kiando, akina Shomala, wanapewa wale. Kwa nini? Tulizungumza hili kwa sababu watu wa nyakiti mamu watuelewe. Ndio maana tukasema tusiweke matumaini eti kama eti yule akicheza na fulani atafungwa au atapata sare. Hiyo haiwezekani. Mechi ya kidume ni tarehe 8 Machi. Tarehe 8?
Machi.
Hiyo ndo mechi ya kiwanaume. Yaani hiyo mechi ukifanya anafanya upuuzi wake wote, lakini kwa sababu Yanga taifa kubwa linamanua. Unamanua unakaa juu. Ndo mechi pekee. Hizi zingine maigizo ambayo yanafanyika kama hayo Baraka. Yaani usio na nioje, kwa sababu mimi naona ni maigizo. Kwa sababu kitu unazungumza sasa hivi na kinaenda kutokea. Yaani mimi namjua refari wa mechi kabla siku moja siku mbili kabla, na nampost katika mtandao wangu ndo huyo huyo. Nyie si mkasema nani wa Amina Kiando?
Anaenda kutokea, anatokea uwanjani yale yale.
Na atokea yale yale ambao unayasema atokea yale.
Kwa ni mechi za nini?
Sasa hiyo maigizo ya mechi haikopo Adeni pamoja na Lagi, kwa sababu
Kwa kama
mwenyekiti wa kamati ya ushindi na mlezi alikuwepo Adeni. Huku katika kamati ya watu 40 ambao aliunda Mohamed Alage yupo. Unaelewa? Yaani Adeni mwenyewe ndo anaamua leo, ndo anaamua mechi iweje.
Ah, ushasahau.
Yupo huku na huku.
Yaani Aden ndo mlezi wa Tabora. Alafu huyo Lage yupo katika kamati ya wajumbe 40 walioundwa na Mohamed.
Wa Simba. Kwa hiyo mkielewa kama ndio wanaangalia jua kali.
Maigizo, yani ni heri kuangalia jua kali kuliko kuangalia hii mechi. Haina mvuto, ni maigizo tu. Yaani ni maigizo kwenda juu. Haiwezekani ukaangalia mechi kama ile. Bora mimi nilikuwa naangalia, kuna tamthilia moja nilikuwa naangalia pale. Baadaye nikabadilika ikawa tamthilia. Naona maigizo kwa sababu nishakwambia, nimemwambia jana anatokea leo.
Hamna tofauti na jua kali.
Hakuna tofauti na jua kali.
Hamna tofauti na simulizi nini atahitaji ile. Sinema zetu.
Sinema zetu hakuna. Unaangalia kabisa unaona ni maigizo tu. Sasa na nyie
Lakini wanasema kwamba kipresha kimeweza kuwaingia baada ya kuona Simba anazidi kukata alama.
sisi kwanza natakiwa uelewe. Pressure hatuingii pressure sababu timu yetu unaona inavyoshinda. Inashinda, ina convince, yani inashinda kabisa, unaona timu inacheza napata matokeo anapambana. Unaelewa?
Ndio.
Huo ubora wa Yanga ambao unaonekana. Wao wenyewe wanajua. Yaani wenyewe wanajua. Yaani sisi ambaye anatukomeshaga ni huyu jamaa. Sasa tutengeneze gap liwe kubwa zaidi, hata kitufunga tafsiri yake maana yake sisi tuko juu. Lakini sasa point 43 kwa 42. Unaelewa? Kwa hiyo tunasema twende hivi hivi mpaka tarehe 8 Machi. Tarehe 8 Machi ndio itajulikana nani mwanaume katika nchi hii.
Mwalimu.
Sasa inajulikana wewe. Sasa wewe kwa mfano hemu jiulize kidogo mdogo wangu.
Mbona nani hapo
Jiulize kidogo Baraka. Tabora lini walipata goli mbele ya Simba?
Tabora United.
Katika mechi zao zote nne alipata goli lini? Sio ushindi, goli.
Mwalimu anataka kunivuruge bwana. Unajua shida?
Sikiza mdogo wangu, hawajawahi kupata goli. Msimu uliopita alipata goli, alifunga Najimu. Refa akakataa kuona, ushasahau. Si ndio? Na refa kufungiwa. Ikaisha vile bila. Msimu huu alipigwa 3-0, wakaenda kupigwa 3, wakaenda kupigwa 4 mwaka jana. Baada ya kufungwa hapa wakaenda kupigwa 4 nyumbani kwao. Mwaka huu wakacheza wachezaji bila vibali, wakapigwa bao 3. Na leo wachezaji ambao walicheza bila vibali wakapigwa bao 3. Baada ya mechi ya leo ndo wachezaji watapata vibali. Si unaelewa? Ndo tofauti kati ya Deni na Lage.
Mbona kama wewe anafurahi?
Kolo yule. Mboga hiyo.
Mwalimu mpaka ndo nini?
Ugali unahitaji ule na mboga. Sikiliza sasa.
Kwa mechi hizo vya vibali.
Kwa mechi manake leo wachezaji wacheza bila vibali. Hata mechi ya kwanza bila, kwa sababu ni mlezi ni nani? Ni Aden. Baada ya hapo wachezaji watapata vibali.
Sawa sawa. Kwa mechi hii nili Makambo na nani?
Ni maigizo tu. Makambo akina Yakubu akina nani wale wote.
Hajacheza.
Unachezaje?
Kubwa kwa sababu ya
Yakubu anaambia ana injury. Akati Yakubu jana amefanya mazoezi. Na juzi bahati nzuri alikuwepo kabla hii mechi walikuwepo Ulambo. Ulambo walikuwa hapo wameenda kula chakula Ulambo. Baada ya siku mbili. Unajua Ulambo anatokea nani?
Ulambo.
Tabora.
Tabora moja hiyo.
Anatokea nani?
Nani kwani anatokea huko? Mbona
Kajiulize. Yaani Ulambo Tabora anatokea nani? Kabla mechi hii siku mbili walikuwepo Ulambo. Walikaribisha chakula.
Nani hao? Tabora.
Asijui. Baada hapo ndo anakuja kajiuliza Ulambo anatokea nani?
Icheze.
Wewe ni mwandishi mkubwa na hata comment atajua pale. Ulambo anatokea nani?
Kwani mtazamaji Ulambo anatokea? Mbona kama anataka nibebeshe vitu. Ulambo anatokea nani Tabora? Kwenye Simba au kwenye Tabora?
Mwenye vinasaba na makolo anatokea Ulambo ni nani?
Jimbo la Ulambo. Mashariki magharibi.
Blaza, Ulambo kwa ujumla umekaa siku hizi. Sikiza, nchi ina maigizo sana.
Kwa sasa mwalimu unategemea wewe.
Na
Kwa da ni kumshona wewe.
dawa ni moja tu. Afanye utoto wake. Huo utoto akafanye. Dawa ni kumshona yeye. Kwa sababu huu mdomo ni kumshona yeye. Pa, ukishamshona basi nakaa juu. Si unaenda kuchukua ubingwa, wewe shinda zako na mimi nashinda.
Sawa.
Si unanielewa?
Kwa kamdomo.
Kamdomo, wana kamdomo kwa sababu wanajua na tarehe ngapi wanacheza? Tarehe 6. Wanacheza na Fountain, si ndio? Na hiyo watu waseke maana ni bonanza lingine. Kama mtu anakunywa bia anywe bia.
Fountain Gate tena. Nao ni Bonanza.
Bonanza Arusha inafanyika Manyara.
Ah bwana.
Niamini mimi ninachokwambia.
Bonge la mechi hilo.
Ule mbuzi Kagoma anatokea wapi? Alitokea wapi?
Kagoma.
Mbuzi.
Haitoka Fountain Gate. Sasa itokea ile timu ya nini ile ya nini? Ile badilisha jina.
Tokea wapi?
Sikiliza.
Acha hizo bwana mwalimu. Mbona unapenda kuunganisha doti mwanangu?
Sikiliza mdogo wangu.
System hivi vitu viko kwenye system. Umeelewa? Mbungi inapigwa uwanjani.
Mbungi, unasikia mbungi unasema napiga uwanjani, lakini mbungi unaopigwa ndio hii hapa ambao unaiona Baraka. Yaani mbungi ambao unasema napigwa ndio hii hapa ya maigizo. Mbungi unaona kabisa hapa wako serious. Wakicheza na hawa wako serious. Wale Tabora wakicheza na Yanga kama wanacheza na Real Madrid.
Cheza na Simba. Wanakuwa timu gani?
Yaani wakicheza na Simba ni bora uangalie Lede.
Mwalimu inatosha.
Unajua sababu gani?
Hebu niache.